Habari na karibu katika channel ya Ovid TV. Leo tutajifunza jinsi ya kupika matembele. Kama unavyoona hapa nina matembele yangu na chumvi na mafuta na kitunguu na nyanya chungu na hoho na carrot pia na nyanya. Nitaanza kwa kuosha jiko langu. Baada ya kuosha jiko nitaweka mafuta. Baada ya kuweka mafuta nitaweka kitunguu. Baada ya kuweka kitunguu nitaweka nyanya chungu zangu. Baada ya kuweka zote nitavichanganya kwa pamoja kama hivi. Nitaendelea kuvichanganya hivi kwa muda. Baada ya kuchanganya nyanya chungu yangu na kitunguu kama hivyo unavyoona, kitunguu changu kiko tayari. Baada ya kitunguu kubadilika na kuwa brown, nitaweka nyanya. Baada ya kuweka nyanya nitaacha kwa muda wa dakika 1 hadi dakika 2, nitakuja nitaangalia nyanya zangu. Baada ya nyanya chungu zetu kuchemka, nitakuja nitaweka hoho. Baada ya kuweka hoho nitatia carrot. Baada ya kuweka carrot pia nitakuja nitamalizia kwa kuweka matembele yetu kama hivi. Baada ya kuweka matembele yetu nitayafunika kwa muda mchache. Baadaye nitakuja kuangalia mboga yangu, najua itakuwa ina yetu unavyoiona. Nitaliacha kwa muda wa dakika 2 hadi dakika 3, nitakuja kuiangalia, natumai itakuwa imeiva. Zetu kuisha kama unavyoona, tembele letu inaelekea kuiva. Nitaligeuza upande wa pili. Nitaligeuza kama hivi, nitaliacha upande mmoja liive vizuri na penyewe tuje tugeuze tuone mboga yetu ikiwa tayari imeiva. Baada ya kuyageuza matembele yetu na upande wa pili, kama unavyoona mboga yetu imeshaiva, iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukajaribu kupika ukatoa comment. Asante na karibu tena katika video nyingine.